Uhali gani mtazamaji wa Umoja TV, karibu katika mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ungana nami Rebeka Mkisi na moja kwa moja tunaanzia nchini Ethiopia. Serikali ya Ethiopia imetangaza kuwa watu wasiopungua 78 waliuawa katika maandamano ya upinzani ya kupinga muamala mbaya dhidi ya mwanaharakati mwenye ushawishi mkubwa ambaye pia ni mjasiriamali wa vyombo vya habari nchini humo. Billene Seyoum, msemaji wa waziri mkuu wa Ethiopia, amewaeleza waandishi wa habari kuwa watu hao waliouawa walifariki katika kile alichokiita kitendo cha fujo na machafuko yasiyo na maana hata kidogo iliyotokea katika mikoa ya Oromia na Harari pamoja na mji wa Dire Dawa ulioko mashariki mwa nchi hiyo. Bi Seyoum ameongeza kuwa watu 409 wamekamatwa katika maandamano hayo yaliyozuka katika mji mkuu wa Addis Ababa na katika mkoa wa Oromia tarehe 23 Oktoba baada ya mwanaharakati mashuhuri Jawar Mohammed, ambaye pia ni muasisi wa mtandao wa habari wa Oromia, kuvituhumu vyombo vya usalama kuwa vinapanga kutekeleza hujuma ya shambulio dhidi yake, madai ambayo polisi imeyakanusha. Msemaji wa serikali ya Ethiopia amebainisha kuwa uchunguzi ungali unaendelea na kwamba idadi ya waliofariki na ya watu watakaotiwa nguvuni inaweza kuongezeka. Maandamano ya kumuunga mkono Jawar Mohammed yalianza kwa amani Oktoba 22 usiku kwa maelfu ya wafuasi wa mwanaharakati huyo kukusanyika kando kando ya nyumba yake na kufunga njia inayoelekea huko. Vijana mashababi kutoka kabila la Oromo anapotoka pia waziri mkuu wa nchi hiyo Abiy Ahmed walielekeza hasira zao kwa kiongozi huyo wakisema amewasaliti kwa kuamiliana vibaya na Muhammad Jawar. Harakati za Jawar za kuratibu na kuhamasisha maandamano ya mitaani zilisaidia kumweka madarakani Abiy Ahmed mwaka uliopita. Nchini Zimbabwe tunaarifiwa kuwa waziri wa mambo ya nje wa Zimbabwe amemuonya balozi wa Marekani mjini Harare, mji mkuu wa nchi hiyo, kutokana na matamshi yake ya uingiliaji katika masuala ya ndani ya nchi hiyo. Sibusiso Moyo amesema kuwa iwapo Brian Nicholas, balozi wa Marekani mjini Harare, ataendelea kutoa matamshi ya uingiliaji katika masuala ya ndani ya Zimbabwe na kuchochea upinzani dhidi ya serikali, basi atafukuzwa nchini humo. Itakumbukwa kuwa wiki iliyopita balozi huyo wa Marekani alinukuliwa akisema kuwa vikwazo vya Marekani dhidi ya Zimbabwe havihusiki na hali mbaya ya uchumi ya nchi hiyo, bali hali hiyo inatokana na uongozi mbaya. Kwa mujibu wa Brian Nicholas, uongozi mbaya wa utawala ndio sababu ya hali mbaya inayoshuhudiwa nchini humo. Hii ni katika hali ambayo Marekani na Umoja wa Ulaya imeiwekea vikwazo Zimbabwe miaka 20 iliyopita. Yaliyojiri Korea Kaskazini ni kwamba Korea Kaskazini imefyatua makombora mawili mapya ya balistika likiwa ni jaribio la 12 kufanywa na nchi hiyo tangu mwezi Mei mwaka huu katika kile kinachoonekana kama shinikizo kwa Marekani kurejea kwenye mazungumzo ya kutokomeza silaha za nyuklia, ikiwa pendekezo la maana kwa Pyongyang. Jaribio hilo la makombora lilifanyika hapo jana, siku 4 tu baada ya Korea Kaskazini kuonya kuwa inaishiwa na subra iliyonayo kwa Marekani pamoja na sera za kiuadui za Washington kwa nchi hiyo na kutanabaisha kuhusu muhula wa hadi mwisho mwaka iliyotoa kwa Marekani kubadilisha mwelekeo wake. Kwa mujibu wa mkuu wa majeshi wa Korea Kusini, jaribio hilo la kombora lilifanywa katika mkoa uliopo kaskazini mwa mji mkuu wa Korea Kaskazini, Pyongyang, ambapo makombora hayo yaliruka hadi maili 55 za mwinuko wa usawa wa bahari na kupaa angani hadi maili 230 kabla ya kuangukia baharini katika pwani ya mashariki. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amelaani jaribio hilo la makombora ya balistika lililofanywa na Korea Kaskazini akisema ni tishio kwa amani na usalama wa nchi yake na eneo la rasi ya Korea. Pakistan, tunaarifiwa kuwa serikali ya Pakistan imelaani hatua ya India kuligawa eneo la Jammu na Kashmir kama sehemu mbili. Mohammad Faisal, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Pakistan, amesema kuwa mpango wa kubadili muundo wa eneo la Jammu na Kashmir unaotekelezwa na serikali ya India unapingana na maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na pia maafikiano ya pande mbili za Islamabad na New Delhi. Faisal amesema kuwa eneo la Jammu na Kashmir limekuwa katika mgogoro wa muda mrefu na ambao upo katika ngazi ya kimataifa. Hivyo uamuzi wa India kamwe hautaweza kubadili chanzo cha mzozo huo.
Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Pakistan ameitaka jamii ya kimataifa kufuatilia hali ya mambo ya eneo hilo ambalo lipo chini ya udhibiti wa India, hasa kuanzia pale serikali ya nchi hiyo ilipofutia mamlaka ya ndani ya eneo tajwa ili kuhitimisha mwenendo wa kubadili kuwa jela kubwa na mahala pa kiuaji endelevu kwa haki za binadamu. Tarehe 30 Oktoba mwaka huu, serikali ya India ilianza kutekeleza sheria inayohusiana na ufutaji wa mamlaka ya ndani ya eneo la Jammu na Kashmir, ambapo kwa mujibu wa sheria hiyo, Ijumaa ya leo serikali ya New Delhi imeligawa eneo hilo kuwa sehemu mbili ambayo kila mmoja itakuwa likijitegemea na kutawaliwa na gavana. Tukielekea michezoni, tunaarifiwa kuwa wachezaji wa Barcelona wako tayari kuchelewa kulipwa mishahara ikiwa hatua hiyo itasaidia klabu hiyo kumsajili tena mshambuliaji wa kimataifa wa Brazil Neymar msimu wa joto. Barcelona ilifanya kila liwezekanalo katika uwezo wake kumsajili nyota huyo wa kimataifa, lakini juhudi hizo ziligonga mwamba. Neymar aliondoka Barcelona na kujiunga na Paris Saint-Germain kwa ada ya kuvunja rekodi ya dunia ya euro milioni 222 mwaka 2017. Taarifa hii inayomuhusu Neymar inahitimisha mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ulikuwa nami Rebecca Mkisi na kusihi uendelee kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube. Vilevile usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Umoja TV.